Aya 191, inna fi khalqi samawati wal ard wa ikhtilafi al-layli wan nahar la ayatin liulil albab. Mwenyezi Mungu anatueleza habari ya kuumba mbingu na mwezi na kutofautiana mchana na usiku. Mwenyezi Mungu anasema hizi zote ni alama, wale wenye akili watajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Hii ni kazi yake Jalla Jalalu. Mchana umeingia, mara usiku umeingia, mara jua limetoka, mara yani, hii ni kazi yake Allah Jalla Jalalu. Mwenyezi Mungu anasema la ayatin liulil albab, ni alama kwa wale wenye akili ndio watajua, wenye akili ndio watajua kwamba Mwenyezi Mungu yupo. Turudi tumuulize Allah, man hum ulul albab ya Allah, twakuuliza wewe Mola wetu, hawa wenye akili ambao wako sawa sawa wanaomjua Mwenyezi Mungu na mtume wako ni kina nani ya Allah? Twende mbele ya aya, nasema nini? Alladhina, ni wale ambao kwamba yadhkuruna Allaha, wanaomtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, wakisimama Allah Allah, wa qu'udan, wakikaa Allah Allah, wa ala junubihim, hata wakilala Allah Allah. Hii ndio sifa ya watu wazuri, ndio sifa ya watu wema, wanakuwa kwenye dhikri daiman abada, saa zote wapo kwenye dhikri kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kumbe wenye watu wa dhikri ndio wenye akili, watu wa dhikri ndio wenye akili, ndugu zangu Waislamu, kwa ushahidi wa Al-Qur'an Al-Karim. Bal anapokea sahaba Abi Darda, soma kitabu kinaitwa Majma'u Zawaidi, mujalladi wa 12 ukurasa wa 345, babu majalisu dhikri, babu majaa fi majalisi dhikri. Fungua mlango kwenye Majma'u Zawaid, hadithi nambari 16770. Al-Imam sahaba Abu Darda anatuelezea umuhimu wa kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Asema siku moja Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema, la yab'athanna Allahu aqwaman yawma al-qiyamah fi wujuhihim an-nur ala manabir al-lulu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maneno, Mwenyezi Mungu atawafufua siku ya Kiyama watu. Kuna watu watafufuliwa siku ya Kiyama, watu kama hawa wana nuru kwenye nyuso zao, wanang'ara. Isitoshe wako juu ya mimbari ya lulu. Allahu Akbar, nyuso zinang'ara, alafu wako kwenye mimbari za lulu. Masahaba siku zote wako alati, wako makini sana masahaba. Mmoja katika masahaba, fajatha al-arabi ala rukbatayhi, mmoja akaja akapiga magoti, ya Rasulullah. Habari kubwa hii, hii habari si ndogo bwana. Watu siku ya Kiyama watakuja wanang'ara nyuso zao. Tena Bwana Mtume akamwambia, laisu bil anbiyai wala shuhadai, hao watu sio mitume, hapana, wala mashahidi, hao ni watu wa kawaida tu. Masahaba wakamuuliza, ya Rasulullah, sifuhum lana naarifu, hebu tueleze hawa watu ni kina nani? Tizama jawabu la Bwana Mtume Muhammad, anawaambia nini? Humul mutahabuna fillah, hao ni wale watu wanaopendana kwa ajili ya Allah na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wanapendana kwa ajili ya Allah na nani? Na Mtume Muhammad. Min qabaili shatta, wanatoka kwenye makabila tofauti tofauti. Allah wa biladi shatta, na miji na nchi tofauti tofauti. Wanafanya nini ya Rasulullah? Yajtamiuna lidhikrillah, wanakusanyika pamoja kwa ajili ya kumtaja Mungu na Mtume Muhammad. Allah Allah. Kumbe faida kubwa, faida kubwa sana tunaipata tunapomtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Faida kama hizi walizozielewa ni wazee wetu, babu zetu ndio waliyajua haya, na ndio maana wakawa wanang'ara, maisha yao ni nzuri. Maisha ya wazee wetu yalikuwa ni maisha mazuri sana, na walikuwa hawana hela nyingi, hawajasoma ma PhD wala maprofesa, hapana, lakini walikuwa wamtulia. Wazee wamtulia. Kwa nini ndugu zangu? Kwa sababu ya dhikri. Basi, kwa sababu ya dhikri. Mwenyezi Mungu katika Suratul Ra'd aya 28 asema nini? Ala bidhikrillahi tatma'innul qulub. Ndio wazee wakatulia ndugu zangu. Tulipokuja sisi vijana tukavuruga, tukaona hawa wazee hawajui dini, hawana dini, tumeharibu. Wazee walikuwa na dini jamani, sisi tuna dini.
Maisha yalikuwa mazuri, si kwa sababu nyingine ndugu yangu, dhikri. Leo sisi elimu yetu imeendelea sana, kazi zimekuwa nyingi sana, hela zimekuwa nyingi, lakini baraka hamna. Baraka hamna kabisa, kwa sababu tumewacha kumtaja nani? Kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhikri kama hizi zina siri, ndugu zangu Waislamu. Kumtaja Mwenyezi Mungu ni jambo kubwa sana, tena sana, na ndio mitume walikuwa na sifa ya kumtaja Mungu. Dhikri inaokoa, dhikri unamtegemea Mwenyezi Mungu kikweli. Tumsome Sayyidina Ibrahim alayhi salam. Sayyidina Ibrahim, soma Suratul Anbiya aya ya 67. Uffil lakum wa lima ta'buduna min dunillah afala ta'qilun qalu harriquhu wansuruhu alihatakum in kuntum fa'ilin qala ya naru kuni bardan wa salaman ala man ala Ibrahim. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuelezea faida ya kumtaja yeye na faida ya kumtegemea Allah Jalla Jalaluhu. Anatuambia Sayyidina Ibrahim baada ya kupata mtihani mkubwa wa kupigwa na watu wake na kutaka kuchomwa kwa sababu ya kusimama msimamo wa tarika. Msimamo wa Ibrahim ulikuwa ni msimamo wa tarika, msimamo wa kumfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sayyidina Ibrahim akawa ni mwenye kupigwa vita, mwisho akawa ni mwenye kuchoma kwenye moto wa Jahannam, moto mkubwa. Sayyidina Ibrahim katupwa kwenye moto. Ndugu Muislamu, Sayyidina Ibrahim amefungwa, yuwataka kuchomwa, anakuja Sayyidina Jibril ambaye ni sayyidul malaika, bosi wa malaika wote ni Jibril. Jibril anakuja anamwambia, ya Ibrahim, alaka haja akhi, nikusaidie vipi? Naona unachoma wewe, hebu nikusaidie vipi? Ndugu Muislamu, tizama Sayyidina Ibrahim jawabu alilompatia Jibril, alimwambia ama ilaika fala, ndugu yangu kwako sina haja, nipo sawa mie. Ni kitu gani kilichomuokoa Sayyidina Ibrahim? Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Bas, hasbunallahu wa alimtegemea Mungu kikweli na akamtaja Mungu. Mimi niko na Mungu, namtaja Allah, hasbunallahu wa ni'mal wakil. Aliposema hasbunallahu, faida gani alipata? Ya naru kuni bardan wa salama. Moto wewe, mimi ndio nilokuumba. Mwenyezi Mungu kila kitu yeye ndio kaumba. Moto aliyeumba ni Allah. Akaongea na moto, wewe moto, wewe ni kiumbe changu. Sasa fanya hivi, kuwa miujiza leo, kuwa baridi tena, sio baridi ile ya kuumiza, wa salama, baridi smart ile nzuri ile ya nje. Kwa nani ya Allah? Ala Ibrahim, kwa sababu kamtegemea nani? Kamtaja nani? Ndugu, hizi ndio faida ya adhkar. Leo dhikri tumeziwacha sisi, ndio maana matatizo yamekuwa mingi. Nakumbuka zamani kwetu kule Lamu tulikuwa tukisoma mbele ya Sharif Mtami, mbele ya Said Ali Badawi, mbele ya Sharif Musa, Said Ali Badawi, mashehe zetu hawa, kabla ya salatul fajri, baada ya sunna kuna dhikri tulikuwa tukileta mpaka leo endelea, ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta ya hayyu, ni dhikri ile. Tukashikilia adhkari kama ile. Tulipokuja vijana wakaona, mbona wazee wasumbua watu alfajiri bana, mbona wazee wanaimba nyimbo? Ala, tuliposoma tukarudi kwenye vitabu, soma kitabu kinaitwa Madarijus Salikin cha al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya, mwanafunzi wa Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah, mujalladi wa 3 ukurasa wa 251. Anasema nini Ibn al-Qayyim? Asema sami'tu Sheikh al-Islam. Ibn al-Qayyim ni mwanafunzi wa Ibn Taymiyyah. Asema nilimsikia Sheikh langu Ibn Taymiyyah akisema nini? Man wadhaba, yoyote mwenye kudumu kufanya nini? Ala ya hayyu ya qayyum la ilaha illa anta 40 marra. Mara ngapi? Ile ile hisabu ya wazee. Mimi nawaambieni ndugu zangu vijana, siku zote mimi wasia wangu kwa vijana, wazee hawajapotea, na tukitaka kufaulu tufuateni wazee wetu. Wallahi walisimama kwenye dini kikweli hawa. Ibn Taymiyyah asema mwenye kusema haya maneno haya ya hayyu ya qayyum la ilaha illa mara 40 kabla ya salatu fajri, faida yake nini? Ahya Allahu qalbahu, Mwenyezi Mungu anautia nuru moyo wake, anahuisha moyo wake. Ndio wazee wakawa nyoyo zao zinang'ara. Wazee wanaswali fajr, wakitoka hela.
Washapata maisha mazuri, baraka, kwa sababu ya Hayyu ya Qayyum la ilaha. Wazee kama hawa walikuwa mashallah, baada ya swala hawawachi kumtaja Mungu. Baada ya swala mashallah, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in. Wanamtaja Mungu. Mambo kama haya ni mazuri, tukaja tukaona haya mambo ni mabaya. Wazee wanafanya vita, wanaharibu. Wazee hawaharibu. Tuliposoma tukarudi kwenye Sahihi al-Bukhari mujalladi wa 2 ukurasa wa 325, babu dhikri baada sala. Allahu akbar, mlango wa kumtaja Mungu baada ya nini? Baada ya sala. Hadithi ya Ibn Abbas, an Ibn Abbas radhiyallahu anhuma qala anna rafa'a sawti bidhikri hina yansarifu an-nas min al-maktubati kana ala ahdi an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Kumbe kule wazee kunyanyua sauti kwa dhikri baada ya swala ilikuwepo kutoka zama za Bwana Mtume Muhammad. Mnakubali kwamba sisi vijana tumevuruga? Vijana mnakubali kwamba tumevuruga? Usalama ni turudi kwa wazee wetu, tufuate tarika yetu, ndio tutakwenda kusalimika. Sayyidina Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ana kitabu chake kingine kinaitwa Ilamul Muwaqqi'in. Mimi hupenda kutaja maraji vitabu ili vijana wasiwe na shaka, msiwasumbue wazee, ili vijana msiwe na shaka, mjue wazee wanaoyafanya wapo vizuri, wapo sawa sawa, na sisi turudi tushike njia zao tufaulu insha Allah taala. Al-Imam Ibn al-Qayyim al-Jawziyya asema wa min takririhi sallallahu alaihi wasallam, mujallad wa pili 277, asema nini? Wa min takririhi sallallahu alaihi wasallam, katika mambo bwana mtume aliyowakubalia masahaba wayafanye. Mambo gani ya Rasulullah? Asema rafu sauti bidhikri baada salam, ni kunyanyua sauti kwa dhikri baada ya nini? Baada ya sala. La ilaha illa Allah wa eh, bwana mtume anawakubalia masahaba, maneno kayataja Ibn al-Qayyim al-Jawziyya. Kwa nini ya Rasulullah? Akasema bihaithu man kana khariju al-masjid ya'rifu inqidha as-salah, yule ambaye yupo nje ya swala ifanyaje? Swala imalizikana kwenye bidhaa ya swala. Mambo mazuri kama haya ndugu zangu Waislamu, tushikeni vijana, tuige mambo kama haya. Misikiti yetu, misikiti ya Mwenyezi Mungu ni ya dhikri. Soma Suratul Al-Hajj aya 40, wa masajid yudhkaru fiha smullahi kathira, misikiti ya Mwenyezi Mungu ni misikiti inayotajwa jina lake sana. Leo misikiti yetu imekufa, dhikri hamna. Watu wanaingia msikitini leo wamenuna. Jamaa, tunaswali tunanuna, tunakuja kuswali lazima tufurahike, tumtaje Mwenyezi Mungu. Kwa nini tunanuna? Kwa sababu adhkari hakuna kwenye nyoyo zetu, swala za mtume hamna. Lao tutamswalia mtume, lao tutamtaja Mwenyezi Mungu, basi baraka na kheri ndugu zangu zitakuwa nyingi sana. Hizi ni katika faida kubwa za kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu katika Suratul Baqara aya ya 152 asema fadhkuruni adhkurkum washkuruni wala takfurun, nitajeni waja wangu, tumtaje sana Mwenyezi Mungu. Ibn al-Qayyim anasema walau lam yakun fi dhikri illa hadhihi al-aya lakafa biha sharafan wa fadla. Tumalizie katika mambo mazuri ya kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Baada ya kumtaja Mwenyezi Mungu na kumwomba Mwenyezi Mungu ni kitu kimoja, na ndio mambo waliokuwa wakiyafanya wazee wetu, mashehe zetu, na leo mpaka leo watajika. Ukisikia Al-Habib Abi Hasan Shadhili qaddasallahu sirrahu, jamani, hakuwa mwanabiashara huyu bwana, alikuwa ni mwana wa biashara wa Mwenyezi Mungu wa adhkar. Kina Sheikh Nuruddin bin Hussein mpaka leo wataja. Kwa nini? Kwa sababu ya adhkar. Walifanya haya ndio wakatajwa. Dhikri haikutupu, utatajwa hadi uko kaburini, bado adhkar utajo wako unatajwa. Katika jambo zuri ni hili la kuomba dhikri pamoja na vile vile baada ya dhikri ni kumwomba Mwenyezi Mungu kwa pamoja. Tumtegemeeni Allah, tumuombeni Allah, na hakuna dua mzuri kama dua ya kumwomba Allah kwa pamoja. Soma Suratul An-Nahl, malizie aya ya 89. Waqala Musa ya Rabbi, Nabii Allah Musa aliomba dua kumlani Firaun. Nabii Musa kaomba dua kumlani Firaun, ya Rabbi innaka ataita Firauna amwalan wa zina, wewe Mwenyezi Mungu ya Rabbi, wewe umempatia Firauna mali, kumalize Firaun. Anaomba dua Nabii Allah Musa kumlani nani? Firaun. Jawabu ilipokuja aya ya mbele inasema Ujibat da'watukuma, ewe hakika nyie wawili dua yenu imetakabaliwa. Jamaa aliomba nani? Ni Musa eh? Waqala Musa ni mufrad peke yake. Mbona jawabu imekuja kwa Musanna? Mal hikma, kuna hikma gani hapa wazee wangu? Aliomba ni Musa, usawa kwa Musa, lakini jawabu inakuja kwa watu wawili. Qala kad ujibat da'watukuma. Twende kwa Alimamu Ibn Jarir Tabari ambaye ndiye Sheikh al-Mufassirin. Fungua kitabu kinaitwa Jami'ul Bayan an tafsiri aya al-Quran kwenye aya hii. Al-Imam Ibn Jarir Tabari anasema kana Musa yad'u wa Haruna yu'minu. Kumbe Musa alikuwa yuomba dua, Sayyidina Haruna anafanyaje? Anaitikia nini? Amin. Ile amini Haruna sababu akapewa wote wangapi? Angalia baraka. Ndio pale nawaambia wazee hawa kupotea vijana, turudini hapa tukamate suna hizi ili tuweze kupata furaha, ili maisha yetu yaweze kufaulu. Mwenyezi Mungu atubarikie, Mwenyezi Mungu awape afya wazee wetu, ampe afya mzee wetu Sheikh Mahmud na wazee wote wa msikiti, Mwenyezi Mungu ahifadhi ndugu yetu Sheikh Ibrahim Aiwa ambaye kwamba ndiye mwenyeji aliyejitolea kuwatumikia masharifu na kwa haja zote, basi Mwenyezi Mungu ampe kheri, amfungulie mambo yake inshallah taala. Na Mwenyezi Mungu msikiti wetu wa Shadhili, Mwenyezi Mungu atie baraka, azidishe nuru, mahaba ya Allah. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al al-hazna idha shi'ta sahla faj'al umurana kullaha sahla. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najjina mimma nakhaf bifadlika ya latif ya latif lam yazal الطف بنا فيما نزل إنك لطيف لم تزل الطف بنا والمسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على سيدنا Muhammad وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب.